Bado hujawa mzuri. Ile 40% wachezaji wageni unaweza ukaona inaleta ladha tofauti, na hasa kwenye rhythm ya timu kusogea mbele. Lakini Vital'O inaonekana kama mkoa pamoja muda mrefu.
Haya, Morrison anakwenda, Morrison anaweka back pass kule. Alimpekecha mtu kule na beki akakubali, akaiona nafasi akatoa kwenye uwazi. Kwa bahati mbaya John Raphael Bocco akatangulia kuingia kwenye nyavu akauacha mpira nyuma. Gadiel Michael Kamagi anaingiza cross moja ndefu juu juu kwa anakataa defender yule Jumapili Idi.
Ndio kilichotokea pale. Unaweza kuona coordination. Bocco na Bernard Morrison wanacheza pamoja, wanacheza kwa hisia tu. Sasa katika hali ya kawaida kama kungekuwa na training ya muda mrefu, maana yake ni kwamba ile rhythm na hasa pace ya kukimbia kwenda kwenye nafasi ingekuwa ina uniform, ina mfanano. Sasa kidogo kuna ile lack of confidence, kutojiamini sana kwenye kuingia kwenye nafasi na kwenye kupokea mipira na kwenye kupiga pasi. Kwa hiyo taratibu wataingia kwenye mfumo ambao utawafanya wacheze kama unit moja. Bado ile team spirit, team play hujaweza kuiona sana kwa sababu wanacheza kwa mawasiliano yanayo katika. Ndio maana unaona mpira wanacheza pale katikati. Wanachokifanya Vital'O ni uwepesi ule na ni wazuri sana kwenye one on one, mmoja dhidi ya mmoja. Ndio maana unaona Simba haonekani kuwa na madhara sana kwenye final third. Oscar Urasa.
Bocco anamfinya mtu kwenye box pale, John Bocco anapoteza mpira ule. Anaondoa Jumapili Idi, utakuwa na kurusha kwenda kwenye lango la Simba. Haya, Hassan Dilunga anapiga shuti na kataa, defender na block. Kuna mtu anakwenda nje. Inakuwa ni goal kick. Namna gani? Huyu ni Gadiel Michael Kamagi alikwenda kushambulia vizuri, alioverlap vizuri, akakutana nayo cross ile ya Bernard Morrison akapiga kwa kimuhemuhe, tunasema mwalimu.
Ya mbali na hiyo mpira umekuja kwenye wrong side, njia ambayo si ya kwake. Yeye ni left footer lakini alikimbia ni switch play, akaja kuconvert au kusubiri mpira ule kwenye flank ya kushoto anakocheza, ikapiga na mguu wa kulia ule mpira, timing ikawa mbovu, akaupiga juu, lakini otherwise kwa swala la kuingia kwenye njia alikuwa ameenda vizuri. Ningemkuta mtu kama Kapombe pale alikuwa anamaliza. Oscar Urasa. Katika mechi kama hii ambapo unaona nia nyuma mstari wa ukuta wa Vital'O, lakini hawatumii hiyo mianya kwa sababu wana watu ambao wanaweza ka sprint vizuri, lakini wana wing backs wazuri. Gadiel anakwenda, Kapombe anakwenda, lakini kwa sababu wamekaa kwenye nafasi zile zile, hakuna kuswitch play. Ungetarajia kuna wakati Dilunga ungemuona kushoto, Morrison ungemuona kulia, kujaribu kuifanya back line ya Vital'O itikisike ama ishake, lakini hawafanyi kwa sababu ya ujanja ujanja. No, nafikiri mwalimu atoa maelekezo maalum kwamba msiame ovyo ovyo, kaa kwenye nafasi tuone operations, utendaji utakuweje, lakini baadaye nafikiri anaweza kaja na plan B ili kuifanya back line na kusimama vizuri ya watu wanne nyuma wa Vital'O watoke kwenye njia kwenda mianya, Bocco apite. Na bahati mbaya inside 10, kwa maana striker nambari 2 wa kucheza na Bocco aonekana, sababu ndio ambaye amepewa jukumu la kuwa kama spearhead namba 2. Oscar Urasa.
Shomari Kapombe sasa anaondoka. Shomari huyo, Shomari anampenyezea mtu kule, hayupo. Wanao Vital'O sasa.
Mataji yao wangekuwa wanakimbia sana, lakini bado wanaonekana kucheza under pressure kwa sababu ya namna jinsi vijana wa Vital'O walivyoweza kuumudu uwanja licha ya ukubwa wake na ugeni wao kwenye uwanja huu, lakini wanacheza kwa nafasi, compact football. Oscar Urasa.
Nafasi kwa Simba sasa. Hamisi Saidi Ndemla anaingiza moja kwenye box, anamkuta Morrison akataa maridadi defender yule Heko.
Licha ya kwamba kulikuwa na maneno Vital'O yuko nafasi ya sita, lakini lazima tuheshimu hii ni mechi ya kimataifa Oscar, kama ulivyosema, lakini Vital'O ni miongoni mwa timu zenye historia na rekodi kubwa kwenye soka la bara la Afrika na hasa kwenye mashindano makubwa, lakini nchini Burundi ni timu kubwa Oscar.
Saidi Ndemla anapiga shuti la kwenda nje. Na kwa goal moja. Dakika 44 kipindi cha kwanza, msikilizaji wa TBC Taifa, Bernard Morrison Toto Tundu anaitanguliza Simba Sports Club uwanja Benjamin William Mkapa. Maelfu ya mashabiki wanainuka sasa. Nilikwambia utafune Turbo Soft wakati unasubiri goli kushangilia, na hatimaye limekuja. Mwalimu Bernard Morrison amesahihisha makosa yake mengi tu ya kupoteza nafasi.
Ya Bernard Morrison kwa namna jinsi alivyo, nafikiri kwanza yuko fiti kwa maana ya ile utimamu wa mwili, akimbii sana, lakini nadhani ni mkakati maalum mwalimu amempa eneo dogo la kuchezea akiwa anatokea kwenye flank ya kushoto upande wa mashariki mwa kiwanja, na mipira mingi muda mwingi tushasema utaona midfield Rally Bwalya, Demla wote mipira anaitupa kule, lakini kwa sababu ya ujanja kuna na goli alilofunga alikuwa ni yeye na mabeki, ameupata ule mpira akaufreeze akaupozesha, lakini akanakimbia anamfuata goalkeeper, amepiga standard shot straight, mpira ulionyoka standard in step, mpira ukaenda kambani na goalkeeper alifikia atauinua, akuinua, ameupiga chini, low shot. Ni mjanja mjanja, mtundu mtundu. Sasa tusubiri tuone, je, behavior na tabia kujituma atakuwa ni sehemu ya Simba kwa maana ya utendaji kazi? Kama ataendelea vile kwa ati aliyokuwa nayo, anaweza kama ni goli moja zuri, lakini kazi nzuri ambayo imefanya eneo la katikati la Simba. Oscar Urasa.
Bernard Morrison, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba Sports, dakika 44 anawaamsha Simba Sports kusherehesha kilele cha wiki ya mabingwa, anawatanguliza sasa kifua mbele Simba 1 Vitalo 0. Utamu wa shughuli mdundo na utamu wa shughuli lazima watu watikisike. Mashabiki wa Simba wanatikisika uwanja Benjamin Mkapa. John Raphael Bocco anakutana nayo yeye uso na goli, ameitendea haki pasi maridadi ya Bernard Morrison. Dakika 2 magoli mawili anapata Simba. Mwalimu Kashasha.
Assist nzuri ya Bernard Morrison, nimesema ana viwango, ana passing discipline, nidhamu ya upigaji wa mipira ya mwisho, lakini pia ana jicho. Yeye anaweza akatumia miguu yote 50% kwa 50%. Sasa mchezaji wa namna
Mchezaji za kipindi cha kwanza zimemalizika mabingwa ikifahamika zaidi kama Simba Day ama Simba Week, na wanakwenda mapumziko kifua mbele Simba Sports Club kwa uongozi wa mabao 2-0. Tunarejea studio kwa maneno ya dhamini wetu na kisha ni tathmini pana ya 45 za kwanza.
Nilikuwa nakosa kujiamini.